Huku mjadala kuhusu utekelezaji wa mtaala mpya katika shule za msingi ukiendelea, maoni tofauti yanaendelea kutolewa na washikadau katika sekta ya elimu, akiwemo balozi wa Australia humu nchini, Balozi Alison Chatres. Anaunga mkono mtaala huo akisema utachangia pakubwa kushughulikia tatizo la uhaba wa ajira miongoni mwa vijana. John Wanyama ana maelezo zaidi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Balozi wa Australia nchini Kenya Alison Chatres alijiunga na wenyeji katika hafla ya mbio za kuchangisha pesa za kuwasaidia watoto wasiojiweza wanaoishi katika makao ya One Heart Foundation eneo la Taribo, kaunti ya Uasin Gishu. Na baada ya zoezi hilo, masuala ya vipaji vya wanafunzi yakaibuka, huku balozi akielezea umuhimu wa mtaala huo katika ukuzaji wa vipaji kando na kuimarisha ujuzi wa masomo katika nyanja mbalimbali.
There's obviously a place for strong academic teaching, but balanced with those practical skills, and Australia has also gone through this journey as well of also needing practical technical skills, and that's where the jobs will be, and that's where I know Kenya will be able to realise the President's vision for the Big Four development agenda.
There are those who are very able to do academic work, and there are those who are very good in the field and even music. So if this curriculum is implemented properly, it is going to cater for all the students.
Kwingineko, katika shule ya upili ya Rurigi, eneo la Burnt Forest, wakati wa maombi maalum kwa minajili ya wanafunzi wa kidato cha nne watakaofanya mtihani wa kitaifa mwaka huu, hisia tofauti ziliibuka, huku wengine wakihisi kwamba serikali haijajiandaa kutekeleza mtaala huo.
The reality is we don't have the infrastructure to support the competence-based curriculum.
The curriculum, I am happy about it. It is so much focus on the skills of the child and what a child can do, not judged by books.
Wizara ya Elimu imekuwa ikiwahamasisha washikadau katika maeneo mbalimbali kuhusu mtaala huo na kutakuwa na kongamano la kitaifa tarehe 16 mwezi huu. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.